Ninaitwa Chiku Musa Mbalika, umri wangu kwa miaka 64, lakini nilikuwa na tatizo la muda mrefu, ganzi pamoja na kuchoka, na hasa hili la kuchoka lilikuwa muda mrefu sana.
Mm. Mm. Mm.
Naweza yani nikachoka, naishiwa nguvu, na hasa saa za usiku naishiwa nguvu ile kiasi cha kushindwa kugeuka, au nikafikiria kwamba kesho kukicha labda sitoamka.
Mm.
Lakini muda mrefu nikawa naenda hospitali, napata ujambo kidogo pale, amerudi vile vile.
Mm.
Sasa pamoja na kuhangaika hangaika kwa muda mrefu, tuseme inapita hata miaka kadhaa, si kwamba nakuwa na tatizo hilo moja kwa moja, napata nafuu na sahau, mara linarudi. Kwa hiyo nikawa nimesikiliza siku moja kwenye redio, kwenye maelekezo kwenye redio hii, nafikiri ni East Africa.
Mm.
Kwa hiyo nikaja, lakini huku nikisema naenda kujaribu. Nilipofika nakuta tu imani tu, namna mazingira yalivyo, nikapata imani.
Mm.
Sikuwa nimejiandaa, sikujua chochote. Kwa hiyo nilivyoelekezwa nikarudi, nikaenda kujipanga, nikaja nikapewa dawa, na kwa sababu nilikuwa nimeamini, yani toka siku ile ya kwanza nilipofika tu nikaelekezwa, nilikuwa nimeamini tayari.
Mm.
Nimeenda kuitumia, labda tofauti na matumizi ya dawa zingine nilizokuwa nikitumia, ile siku ya kwanza tu iliniletea hali tofauti, yani nikajisikia vizuri. Lakini nikawa naona ndio jumla vile vile, mbona hata dawa zingine huwa natumia alafu napata nafuu zinanirudia.
Mm. Eh.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza ile dozi, yani najisikia vizuri, labda tofauti kabla ya kupata haya maradhi.
Mm.
Niko sawa, ule uchovu haupo, wala ile ganzi ambayo ilikuwa inanipata mpaka usoni haipo.
Hadi usoni
Ilikuwa inanipata mpaka usoni na mpaka nikijishika hivi mwili wangu sijielewi kama wa kwangu.
unasikia ganzi tupu.
Lakini sasa yote imenitoka, niko sawa.
Na una nini cha kueleza wale ambao pia hawana imani na huduma zetu, ama wanafikiri labda ni kama wale wale?
Hapana. Hapana, kitu kimoja tu labda nachoweza kuambia, kwanza waniamini, waamini kwamba kweli Maajabu 18 wanafanya vitu.
Mm. Mm.
Labda pia kuna hali moja ile katika kueleza kwenu, mnakuwa sio watu wa kupamba, yani kutoa habari ndefu, utendaji ndio mnatenda zaidi.
Ndiyo.
Kuongea hamuongei sana, lakini utendaji mnatenda zaidi.
Tunashukuru, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Mnatenda zaidi. Mimi naomba watu waamini na waje kwenye matatizo.
Ndiyo,
Mimi binafsi nilikuwa na matatizo muda mrefu sana.
naona hadi umerudi tena, nikasema alhamdulillah.
Nashukuru Mungu kwa kweli.
Basi inshallah, karibu tena, hapa ni nyumbani.
Asante, asante sana.
Haya.